Ni mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024, Oktoba 12 mwaka 2024, wilaya ya Magu imepokea Mwenge wa Uhuru kutoka katika wilaya ya Kwimba, ambapo mkuu wa wilaya ya Magu Joshua Samuel Nassari amewaongoza wananchi pamoja na viongozi waandamizi wa serikali na vyama vya siasa kushiriki katika mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Mwenge wa Uhuru umetembelea miradi 7 ya maendeleo. Vile vile umeweza kutembelea mradi wa ukarabati wa maji bomba katika kijiji cha Kahangara wenye manufaa kwa zaidi ya wananchi 6,000. Na baada ya taarifa kusomwa na mhandisi Daudi Barima, mkuu wa wilaya ya Magu pamoja na kiongozi wa Mwenge wa Uhuru kitaifa, wametangaza kwamba serikali ya awamu ya 6 imedhamiria kuwatoa akina mama ndoo kichwani.
Mimi Joshua Samuel Nassari, mkuu wa wilaya Magu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako Comrade Ng'wilabuzu Ludigija, mkuu wa wilaya ya Kwimba, ukiwa unawaka unameremeta, ikiwa ni pamoja na wakimbiza mwenge wa kitaifa jumla yao 6, wakiwa na afya njema na afya njema, ikiwa ni pamoja na wakufunzi na timu yote ambayo imekuwa ikiukimbiza mwenge wetu wa uhuru. Ninaahidi kwamba tutaulinda, tutautunza, ikiwa ni pamoja na wakimbiza mwenge wote kama ambavyo tumewapokea kutoka kwako. Tutahakikisha kwamba siku ya kesho tunawakabidhi kwenye wilaya ya Ilemela mwenge ukiwa na wakawaka na wao wakiwa wako timamu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kahangala, kijiji hicho kina shida ya kivuko na tayari wakati wote Mheshimiwa Rais anaweza kukikabidhi. Lakini rais hajaishia hapo. Magu sasa vijiji vyote 81 vina umeme. Kimebaki kijiji kimoja cha Ijinga. Tayari mkandarasi ameagiza marine cable ili aweze kupeleka umeme kwenye kijiji hicho cha Ijinga. Kazi kubwa inatekelezwa kwa mapato ya serikali kuu, mapato ya ndani ya halmashauri na mfuko wa jimbo. Na washukuru wadau wote ambao wameendelea kutupa. Nataka nikuhakikishie Magu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametutendea haki. Hata mwaka huu ametutengea fedha za kujenga stendi mpya pamoja na soko, wakati wowote tunaweza kupata kwa ajili ya ujenzi. Nataka tu niishie hapo kwa sababu ya muda. Miradi ni mingi, nikitaka kueleza nitachukua muda mrefu sana. Mungu akubariki sana. Karibu Magu, na wananchi wako tayari kukusikiliza.
Safi.
Safi,
Mbunge wetu Kiswaga.
safi sana.
Wangaruka baba wana mabayo. Haya, Kiswaga ameulizaje? Atoshi jangu? Ah, sauti ndogo hivi. Atoshi jangu? Ngobeja sana. Haya, asanteni, asante mkuu wa wilaya, Mheshimiwa kiongozi wa Mwenge, wananchi wote niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, mambo mengi sana yamefanyika katika wilaya yetu na katika nchi nzima. Miradi mingi ameitaja katika sekta ya afya, katika elimu, katika barabara, umeme na mengineyo mengi sana. Mengine hayatajwi, yanafanywa kitaifa, lakini pia yanakuwa na faida kubwa sana katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Unapoifungua diplomasia, unapoifungua nchi, unapoimarisha imani, amani na usalama, ina maana yote haya yanakuja kuchangia katika maendeleo. Kwa hiyo mengi yamesemwa, nisirudie. Kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana anayofanya bila kuchoka kutuletea sisi wananchi wake maendeleo.
Kwenye bomba kubwa la Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mwanza kwa maana MWAUWASA, na wao wamekuja kufanya extension kwa ajili ya kuleta maji katika eneo letu hili la Kahangara. Na katika mradi huu una mikataba yake ina miradi miwili, lakini huu pekee umetumia shilingi milioni 508 kwa ajili ya ujenzi wa tenki hiyo ya ujazo wa lita 200,000 pamoja na vichotea maji 10 pamoja na kuweka mtandao wa maji wa kilomita 12.7. Ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuifanya ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji safi, salama na yenye uhakika, lakini pia wayapate katika maeneo ya karibu na makazi yao. Ni dhahiri ya kwamba sisi Mwanza tunalo Ziwa Victoria ambalo linazalisha maji mengi, lakini inawezekana maji hayo sio safi wala sio salama kwa ajili ya matumizi ya moja kwa moja. Ndio maana serikali inaweka jitihada ya kuyachukua maji hayo kutoka Ziwa Victoria ili yaweze kuwa katika hali ambayo watu wanaweza wakatumia kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Mwenge wa Uhuru oye! Ni kazi kubwa na mapinduzi makubwa kwenye sekta ya maji, na unaweza ukaona ni miradi ambayo inatumia fedha nyingi, lakini Mheshimiwa Rais anachoangalia ni huduma kwa wananchi. Ndio maana ameendelea kuwa tayari na utashi wake umekuwa hivyo dhahiri wakati wote kuhakikisha wananchi hawa wanapata huduma hizo za maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inapoletwa miradi hii na fedha kwenye utekelezaji wake, serikali pia inaweka maelekezo kwamba manunuzi yote yapitie kwenye mfumo wa kidigitali wa manunuzi. Zamani tulikuwa na mfumo ule wa TANEPS na sasa hivi tuna mfumo huu wa NeST.
Tunawapongeza wenzetu wa RUWASA kwa kufuata utaratibu, kwa sababu walitangaza pia zabuni hii kwenye mfumo huo. Lengo ni kuweka uwajibikaji, uwazi, lakini pia kuweka kuondoa yale malalamiko ambayo yalikuwepo kwa muda mrefu kwenye ugawaji wa zabuni ya kwamba wengine wanapendelewa, na malalamiko hayo yalikuwa kwa hisia, kwa sababu watu walikuwa wanatangaza kwenye mbao za matangazo, wanakutana mezani, wanapeana zabuni. Lakini kule kwenye mfumo kila mmoja anaomba, na unapoomba we mwenyewe utaona kama kuna sifa ambazo hujazipata, hujazifikia, inaonekana kabisa pale kwenye mfumo, we mwenyewe ukiona kwamba ni kigezo kipi hujakifikia, ndio maana hujapata hiyo zabuni. Kwa hakuna tena malalamiko. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unaendelea kuelekeza taasisi nunuzi zote ndani ya wilaya yetu ya Magu, unapofanya manunuzi yake, kama ni fedha kutoka serikali kuu ama wahisani au wadau wa maendeleo, lakini hata zikiwa ni fedha ambazo zinatokana na mapato ya ndani ya taasisi husika, manunuzi yake ni kwenye mfumo, kuanzia kumpata fundi au mkandarasi kama wananunua huduma ama vifaa ni kwenye mfumo. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye, safi.
Mwenge wa Uhuru safi! Na hiyo ndio serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo pia imeendelea kufanya mapinduzi makubwa sana ya matumizi ya teknolojia katika uendeshaji wa shughuli zake ndani ya serikali, ikiwa ni pamoja na kwenye manunuzi haya. Kwa hiyo lazima tuelekee huko. Kwa hiyo taasisi zote ziendelee kusimamiwa na kuelekezwa kutekeleza utaratibu huo na mwongozo huo wa serikali. Mheshimiwa Mkuu, tumepitia yote kwa ujumla wake. Mwenge wa Uhuru umeridhika, kazi imefanyika vizuri,
Vigelegele jamani.
na Mwenge wa Uhuru utazindua mradi huu. Wananchi waendelee kupata huduma ya maji. Jumuiya ya watumia maji tuendelee kusimamia rasilimali hii adhimu ya maji kwa usawa, kwa haki, bila kumpendelea awaye yote yule, na makusanyo yote yakusanywe, na sasa hivi tunapeleka benki moja kwa moja ili aweze kuendelea kutuhudumia sisi wenyewe kwenye ukarabati.